Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2025, nitaweza kukuletea recap ya hali halisi iliyokuwa ikiendelea katika kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Leo hii ni habari njema kwa wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu na hata wale wafuasi na viongozi wengine wakuu wa chama Chadema. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ingekuwa vema iwapo hapo utaweza kutupa support yako kwa sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Hili hapa litaweza kufanikiwa iwapo wewe hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama like, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile mwisho kabisa kwa wewe kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Naam, mtazamaji wangu, leo hii majaji waonekana kukubaliana na kile alichokuwa kikizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu na sio kile ambacho majaji wa serikali ya awamu sita waliweza kuwa kikizungumza kuhusiana na kesi ya uhaini. Hatua hii imeweza kuwapa matumaini idadi kubwa ya wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Lissu kuibuka na kuwa mshindi katika kesi ya uhaini aliyokuwa ameweza kuikataa mapema na kipindi alipokuwa ameweza kufikishwa katika mahakama. Naam, mtazamaji wangu, leo hii majaji wanaonekana kumpendelea mno vyema Mheshimiwa Tundu Lissu kulinganishwa na kesi ya uhaini. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Tundu Lissu maamuzi yake ya kwamba hayuko tayari kutetewa na mawakili kutoka katika serikali ya awamu ya sita, hivi sasa ndipo ambapo idadi kubwa wa Tanzania wanafahamu ni kwa nini ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa hayupo tayari kesi yake kuhusishwa na mawakili wa serikali ya awamu ya sita, kwani moja kwa moja mawakili hawa wangeweza kumbwaga, na ndipo ambapo kwa muda mrefu hivi sasa tumeshuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu kujisimamia yeye na kujitetea katika kesi ya uhaini, jambo ambalo leo hii kwa mara nyingine ameweza kuweka hadharani hakuwa na njama wala mpango kama huo katika Jamhuri ya Tanzania, kwani ana imani ya kwamba Jamhuri ya Tanzania ingependa kuwa na viongozi wema na sio wale wanaozidi kupiga debe hivi sasa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kulingana na Mheshimiwa Tundu Lissu ni ya kwamba ijapokuwa maafisa wa polisi wanazidi kutumia nguvu kupita kiasi kwa wafuasi wake, Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuahidi ataweza kuyamaliza haya yote na hata uhuru wa vyombo vya habari ambavyo vinazidi kupitia changamoto kipindi na wakati wa kupeperusha kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Naam, mtazamaji wangu, majaji leo hii wameonekana kuamini kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akikizungumza kuhusiana na nia yake katika Jamhuri ya Tanzania, hatua ambayo ijapokuwa yupo gerezani hivi sasa ama yupo katika mikono ya viongozi wa serikali ya awamu ya sita, bado matumaini ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuwania kiti cha urais yapo, hatua ambayo ni habari njema kwa wafuasi wake. Mtazamaji wangu, amini usiamini, alichokuwa kikifanya leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu ni kuonyesha kesi yake kuwa na msimamo kuanzia kipindi ambapo alipoweza kuwasilishwa mara ya kwanza katika mahakama hiyo hadi leo hii hakuna chochote kile ambacho ameweza kukibadilisha, ijapokuwa serikali ya awamu ya sita kupitia mawakili waliokuwa wakimtuma kumwakilisha Mheshimiwa Tundu Lissu waliweza kubadili nyaraka ili kujaribu kutatiza kesi yake ya Mheshimiwa Tundu Lissu, ila yote hayajaweza kufanikiwa. Mheshimiwa Tundu Lissu anaelekea katika mkondo sahihi na bado yupo na imani mahakama itaweza kumpa haki yake ambayo imeweza kushikiliwa kwa takriban siku 120 na zaidi kuanzia kipindi na wakati alipoweza kukamatwa kutokana na uhamasishaji aliokuwa akiufanya dhidi ya serikali ya awamu sita. Na mtazamaji wangu, natumai pia wewe hapo ungependa kufahamu ni yapi ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuyapanga kuyafanya Kipindi na wakati ambapo ataweza kuachiwa huru. Haya yote ni kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, hivi sasa chama cha CCM kwa kweli ndiyo kinazidi kufanya rali kwa ajili ya uchaguzi mkuu, ila wengi hawana imani kabisa na uongozi wa serikali ya awamu ya sita, hatua ambayo inazidi kumpa Mheshimiwa Tundu Lissu nafasi njema kwa yeye kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, sote tunafahamu manifesto aliyokuwa ameweza kudokezea Mheshimiwa Tundu Lissu, yote ikionekana kufaa wananchi wa Tanzania. Hakuna manifesto yoyote yale alionekana kumpendelea Mheshimiwa Tundu Lissu. Pia Mheshimiwa Tundu Lissu alionekana kulenga vijana wa Gen Z ambao hivi sasa wako ange na imara kuhusiana na maamuzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika Jamhuri ya Tanzania, kwani sote tunafahamu kwamba kilichoweza kuvutia idadi kubwa ya vijana wa Gen Z kwa sera zake Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni kutokana na nafasi nyingi za juu ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuziweka katika serikali ya awamu ya saba, kuzidediketia vijana wa Gen Z, ya kwamba moja kwa moja iwapo kweli ataweza kuingia Ikulu, basi vijana wa Gen Z wataweza kupewa nafasi kubwa katika serikali ijayo, mabadiliko ambayo Tanzania wengi wanazidi kuyalilia. Vile vile Mheshimiwa Tundu Lissu yupo mbioni, aliweza kudai kwamba ataweza kupigania haki za binadamu. Haya yote aliweza kusababishwa na kile kilichoweza kutokea kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukamatwa kwa mara ya kwanza, wakati ambapo wanaharakati kutoka katika taifa la Uganda na Kenya waliweza kuelekea katika taifa la Tanzania kumtetea Mheshimiwa Tundu Lissu, ila haikuweza kwenda jinsi ambavyo waliweza kutarajia. Pia juzi kati nje ya mahakama huko Dar es Salaam, kuna baadhi ya wanachama wa Chadema walionekana kupigwa na maafisa wa polisi, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuahidi halitaweza kuonekana kipindi na wakati ataweza kuingia Ikulu, kwani serikali yake haitakuwa ikitumia nguvu kupita kiasi kwa wale wote waliokuwa wameweza kumchangia kwa yeye kufanikisha azma yake. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vema iwapo hapo utaweza kutochia maoni yako kuhusiana na hatua ya kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu inavyozidi kuelekea siku baada ya siku, ikiwa na matumaini na habari njema kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kushinda hata kiti cha urais kutokana na jinsi ambavyo CCM inazidi kupoteza umaarufu siku baada ya siku katika Jamhuri ya Tanzania. Ila mtazamaji wangu, usiweze kusahau azma yetu ya subscribers 100,000. Ni vema kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Bye bye until the next video.